Washukuru viongozi wote wa kanda hii kwa kutuandalia mkutano huu mzuri sana mkiongozwa na mwenyekiti wa mkoa wa Mwanza. Ndugu zangu, nianze kwa kuleta salamu za mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Nimezungumza naye nikiwa ndani ya jiji hili la Mwanza leo asubuhi nilipowasili, kamweleza Mheshimiwa Rais kwamba nimeshawasili ndani ya jiji la Mwanza. Akanituma salamu zake za upendo kwenu, anawasalimu sana sana sana. Ameniambia niwaambie anawapenda sana, yuko pamoja nanyi na yote yaliyoahidiwa kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi yatatekelezwa kama yalivyoahidiwa moja baada ya lingine. CCM oye! Wangapi wamepokea salamu ya rais? Ndugu wana Mwanza na wanakanda ya Ziwa, msingi wa yote waliozungumza walionitangulia ni ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Mwaka 2020 kwa mara nyingine Chama cha Mapinduzi kiliomba ridhaa ya kuongoza nchi hii, na ninyi wananchi muliipa ridhaa CCM kuongoza kwa kipindi cha miaka 5 baada ya kunadi ilani ya uchaguzi iliyokuwa na kurasa 303 na ninyi wananchi kuridhika nayo na kutoa ridhaa hiyo. Leo tuko nusu ya utekelezaji wake, kwa maana ya kwamba sasa tunaelekea mwaka wa tatu wa utekelezaji wa kipindi cha miaka 5. Nyinyi ni mashahidi, kazi kubwa sana inafanyika. Ndugu zangu, ukiangalia kwenye eneo la maji, kazi kubwa sana inaendelea kufanyika nchi nzima ya kuhakikisha wananchi wanapata maji ya uhakika kama ilani ilivyoahidi kwa vijijini na mijini. Lakini hapa mkoani Mwanza tuna historia kubwa. Ndani ya mkoa huu wa Mwanza na mikoa yote inayozunguka Ziwa Victoria tulikuwa na changamoto ya kuwa na mkataba wa miaka hiyo wa mwaka 22 uliokuwa unatuzuia kutumia maji ya Ziwa Victoria. Mkataba huu ulikuwa unataka kujenga msingi wa wanufaika wanaotumia maji kwenye mto Naili, na sisi kutokuwa sehemu ya watu wenye fursa ya kuwa na ziwa, lakini tusitumie maji ya Ziwa Victoria. Mkataba ulishajadiliwa, tulishasimama imara na kuhakikisha mkataba ule unarekebishwa na kutupa fursa ya kutumia maji ya Ziwa Victoria. Ndugu zangu waliotangulia wamesema kwamba kazi kubwa inafanyika, na baada ya milango kufunguliwa, miradi mikubwa ya matumizi ya maji ya Ziwa Victoria ilianza kujengwa. Mimi niseme bado kasi ya ujenzi wa miradi ya kutatua changamoto ya maji kwa wananchi haina kasi ile ambayo tunaitegemea. Tunataka miradi hii inayojengwa kupeleka sasa maji kwa wananchi iwe na kasi ile inayoendana na ahadi tuliyoitoa kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa nini nasema hivyo? Nyinyi wote ni mashahidi. Sasa hivi maji ya mto ya Ziwa Victoria yameshafika nje ya mikoa, mkoa wa Mwanza, mkoa wa Mara, mkoa wa Simiyu na mikoa mingine. Sasa hivi Shinyanga wanakunywa maji ya Ziwa Victoria. Tabora wanakunywa maji ya Ziwa Victoria. Lakini pia sehemu ya mkoa wa Singida kule Shelui wameshaanza kunywa maji ya Ziwa Victoria. Tunataka sasa nguvu iwekwe kuhakikisha mikoa inayozunguka ziwa hili inapata maji ya kutosha kwa kiwango cha uhakika. Ninajua kuna mradi wa Butimba leo ndio ilitakiwa uwe umekamilika kwa 100% tuwe tunakabidhiwa.
Nimezungumza na mkuu wa mkoa akanihakikishia kwamba upo asilimia nzuri na kwamba sasa anaanza kufanya majaribio ya kusukuma maji. Maelekezo ya Chama cha Mapinduzi, msukumo huo uwe unajielekeza kwenye kutatua changamoto na kupeleka maji kwa wananchi ili wananchi waondokane na kara ya maji. CCM oye! Lakini hiyo iendane na mikoa mingine ukiwepo mkoa wa Simiyu ambao tunajua kuna mradi pale mkubwa ambao utapeleka maji mpaka kwenye wilaya ya Maswa na Meatu na maeneo baadhi ya Singida. Mradi uwekewe msukumo pale ambapo pana kusitasita, lazima tuweke msukumo pakwamuliwe ili tupate matokeo. Hivyo hivyo kwa mkoa wa Mara, mkoa wa Geita pamoja na mkoa wa Kagera. CCM oye! Tunataka maji yawafikie wananchi kwa sababu maji sio anasa, kweli si kweli? Maji sio starehe, kweli si kweli? Maji ni uhai. Lakini ndugu zangu, kwenye elimu, nyinyi mtakuwa mashahidi, kazi kubwa sana imefanyika na inaendelea kufanyika kwenye elimu. Wote ni mashahidi, fedha za elimu bila malipo zimeendelea kutolewa na wigo wa elimu bila malipo umepanuliwa. Mwanzo tulikuwa tunaishia kidato cha 4, sasa hivi tunaenda mpaka kidato cha 6. Na mwaka jana idadi ya wanafunzi waliokuwa wanaenda kidato cha 5 baada ya uamuzi kufanyika ilikuwa ndogo sana. Mwaka huu chama kiliiagiza serikali kuhakikisha inajenga na kuongeza miundombinu itayowezesha shule nyingi kupokea wanafunzi wa kidato cha 5 ili vijana wote wataofaulu kidato cha 4 wapate fursa ya kujiunga na kidato cha 5 kwenye shule za serikali ili waondokane na mzigo wa kwenda kwenye shule binafsi na kulipa ada. Kazi imefanyika na mkuu wa mkoa wa Mwanza amesema vizuri sana ndugu yangu Makala, na hiyo ni kwa nchi nzima. Kazi ya ujenzi wa miundombinu hii inaendelea kwa kasi, wananchi hakuna kuchangishwa. Serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan imetoa fedha ndizo zinazoenda kufanya kazi hiyo, na sasa hivi kila eneo, kila wilaya kuna fedha zinachimba ardhi na kujenga miundombinu ya elimu kwa ajili ya kupokea na kuongeza idadi ya wanafunzi wa kidato cha 5 wataojiunga na shule za serikali mwaka huu. Lakini tumepanua wigo wa vijana wanaokopeshwa kwa ajili ya kwenda kwenye vyuo vikuu na sasa tumeenda kwenye vyuo vya kati. Lengo ni kuwafanya vijana wanaotaka elimu ya ngazi yoyote wasiwe na mzigo wa kufikiria namna ya kuipata, wafikirie namna ya kwenda kutengeneza maarifa kwa kutumia bidii yao, huku serikali ikiwatengenezea line ya wao kupata elimu hiyo. Lakini ndugu zangu, kwenye eneo la afya, amesema hapa mzee Wasira kwa sehemu, kazi kubwa sana imefanyika. Nyinyi ni mashahidi. Mimi nimewahi kwenda Ilugwa kule, kisiwa kimoja kiko kule mwishoni mwishoni mwa Ukerewe. Tulipoenda wakati huo kulikuwa hamna hata zahanati. Tulipoumwa, walioenda na sisi wanakumbuka madhila tuliyoyapata wakati huo. Leo Ilugwa kuna kituo cha afya kimejengwa na fedha za serikali ya Chama cha Mapinduzi. Hiyo ndio kazi ya serikali, kutatua changamoto za wananchi, kuangalia wapi kuna shida, inapeleka fedha kutatua shida na sio vinginevyo. Lakini hospitali kubwa za kanda zinaendelea kujengwa. Leo Geita wana hospitali kubwa ya kanda inaendelea kujengwa, lakini imeshaanza na kutoa huduma. Mara vivyo hivyo, maeneo yote, na hapa Mwanza miundombinu imeendelea kuongezwa kwenye hospitali zilizopo hapa, kuanzia za wilaya, ya mkoa na ile ya kanda ya Bugando. CCM oye! CCM oye! Lakini watumishi pia ambao walikuwa ni changamoto, mwaka huu serikali imeajiri watumishi wengi sana, na wengine wanaendelea kuripoti kwenye maeneo yetu. Lengo Ni kujenga uhakika wa afya ya Mtanzania na sio vinginevyo. CCM oye! Kwa Mwanza wote ni mashahidi na mikoa yote, masoko yameendelea kujengwa, stendi za kisasa, na mfano nyi mnao mfano wa stendi ya Nyamuhongola pamoja na ya Nyegezi pamoja na maeneo mengine ya msingi ya kutoa huduma na biashara yameendelea kuimarishwa. Hiyo yote ni maelekezo ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, kuwahudumia wananchi, kusogeza huduma karibu na wananchi na kutatua changamoto za wananchi. CCM oye! CCM oye! Kwenye umeme vivyo hivyo. Sasa hivi umeme sio anasa, umeme ni huduma, haubagui. Huko nyuma ilikuwa ni sehemu ya watu kuonyesha ufahari. Nyumba ikiwa na umeme, wengine wakipita wanasema unaona kwa wale kuna umeme. Leo hii hakuna mwenye muda wa kufikiria kwamba umeme ni kitu cha maana, kwa sababu ni huduma ya kawaida. Hata kwenye nyumba za tembe na nyasi sasa hivi zinawaka mataa. Uongo kweli? CCM oye! CCM oye! Kwenye barabara mambo yamesemwa na wamesema kwa kina sana. Daraja la Busisi Kigongo wote mnajua linavyoendelea. Mambo mazuri, kasi kubwa, hatudaiwi, lakini tunajenga reli ya umeme ili mambo yetu yatunyoke. Na kwa wale ambao wanafuatilia fuatilia mitandao, mmeanza kuona na vichwa vinavyotengenezwa kule Korea Kusini, vichwa vya treni vya kusukuma mabehewa pamoja na mabehewa ya kisasa. Lengo ni kutengeneza mazingira ya kutoka kwenye kusafiri kwa muda wa saa kuanzia 14 mpaka 20 kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza kwenda kwenye saa zisizozidi 8. Mtu unatoka hapa asubuhi umekunywa chai, chakula cha mchana unakuja Dar es Salaam, chakula cha jioni ukiamua unakuja kula Mwanza. Hayo ndiyo maendeleo. CCM oye! CCM oye! Kwenye vivuko, meli ya mizigo na ya abiria, wote nyinyi ni mashahidi na mnajua kuliko mimi. Ndugu zangu, niliona nijenge msingi wa kuelezea utekelezaji kwa sehemu wa ilani yetu, sababu haitakuwa busara tukutane tusiseme mambo yanavyoenda ya utekelezaji wa ilani, ikiwemo yale ambayo kasi yake haijafika kule tunakotegemea, lakini na yale ambayo kasi yake inaenda vizuri, tupongeze serikali kwa kazi nzuri wanayoendelea kufanya. Ndugu zangu, wenzangu wamesema kuhusu la bandari, na mimi nataka nisisitize na kujazia hapo. Niwashukuru sana mliotangulia, sema baadhi ya wabunge kwa uwakilishi, akasema wenzangu kwa kuanzia waziri wa ardhi, akasema naibu waziri wa ujenzi anayeshughulikia uchukuzi, amesema wanasheria Jerry pamoja na Msando, lakini akasema na Profesa Kitila pamoja na mzee wangu Wasira, bila kumsahau katibu wa NEC Organization pamoja na mwenyekiti wa wazazi na makamu mwenyekiti wa vijana. Ndugu zangu, ili la bandari, msimamo wa Chama cha Mapinduzi ni kasi ya utekelezaji wake iende iongezwe ili tuanze kupata manufaa na matokeo kwa haraka. Kwa nini tunasema hivyo? Tunasema hivyo kwa sababu msingi wake ni ilani tuliyoinadi na kupitishwa na wananchi mwaka 2020. Na kwetu kwenye utekelezaji wa ilani, mtu yoyote akitaka kutukwamisha ni lazima tusimame kuwa kitu kimoja, tushikamane, tuhakikishe haturuhusu fitina, hila, maneno ya uchokozi na ya kutuchokonoa ili tusifanikishe hilo. Kwenye hili wana CCM mmeonesha kwa dhati kabisa, ni washukuru sana sana sana. Tumetembea kwenye maeneo mbalimbali kote, msukumo wa kuliunga mkono hili ulikuwa mkubwa kuliko hata matarajio tuliyokuwa nayo.
Wananchi na wana CCM wameonyesha utayari mkubwa, wanaonyesha uhitaji mkubwa wa kuona mabadiliko na tija tunayoizungumzia kwenye uwekezaji wa bandari ikitokea kwa haraka. Niwapongeze sana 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 kwenye maeneo yote tuliyopita na Watanzania kwa ujumla. Ndugu zangu, kwa nini nasema ni utekelezaji wa ilani? Ni kwa sababu ndani ya ilani yetu ibara ya 22 na ibara ya 59 tumeahidi na tulieleza kwa kina mpango wa suala hili. Sasa kuna watu wanatoa maoni na Kitila ameliweka vizuri sana. Kuna watu wanatoa maoni ya aina mbalimbali. Kuna watu wanasema uwekezaji huu ni muhimu sana, lakini kwenye ule mkataba kuwe na mambo kidogo yanayoendana na kile wanachokifikiria. Hayo ndiyo mawazo ya msingi yenye tija, na sisi Chama cha Mapinduzi tunaiagiza serikali pia kuhakikisha inatekeleza hilo la kufanya mapitio, kuangalia mazingira na kuona umuhimu wa kuyaruhusu mawazo yenye tija kuingia na kuchangia uboreshaji wa mkataba huu ili utufikishe kule ambako tutapata tija na matokeo makubwa zaidi. CCM oye! CCM oye! Tunasema hivyo kwa nini? Kwa sababu mkataba sio msaafu wala sio Biblia. Hatuwezi kuushikilia tukasema hauna dosari. Umeandikwa na wanadamu, na macho yanatofautiana na elimu inatofautisha watu kuona mambo kwa namna tofauti. Ndio maana tunasisitiza, Chama cha Mapinduzi kinasisitiza uwekezaji ndio, hatua zinazoendelea ndio, lakini kama kuna jambo la kuongeza tija kwenye mkataba na mtu ana maoni juu ya hilo, lichukuliwe, liwekwe ili litupeleke kwa spidi kule tunakotaka. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, lakini kuna kundi la pili ambalo lenyewe linapinga, linapinga, linapinga. Mwanzo lilianza kukosoa mkataba. Baada ya kuona kwenye mkataba wanakosa eneo la msingi la kusimamia, sasa wamebadilika, wameenda wanasema hakuna uwekezaji huu, uwekezaji hauna tija. Maana yake ni nini? Maana yake CCM msitekeleze ilani yenu kwa kiwango cha juu chenye tija, ili sisi tukija tuwe na kazi rahisi ya kuwachonganisha nyinyi na wananchi, msipate ridhaa kwa mara nyingine. Nani yuko tayari kuchonganishwa? Nani yuko tayari kuchonganishwa? Sisi hatuko tayari. Tuliahidi, tunasema ilani yetu lazima itekelezwe kwa kiwango tulichoahidi na sio vinginevyo. Na kwa hiyo serikali lazima watekeleze. Sasa jamaa wamegundua msimamo wetu umenyoka na hatuyumbi, wameamua kuanza matusi na wanatukana. Najua mpaka mara nyingine unaanza kuuliza huko duniani au kuna chuo kinachotoa shahada ya matusi, kwa sababu ukiangalia namna wanavyoyapanga, wanavyoyasema vizuri matusi, unajiuliza hao wenzetu hii profession wameisomea wapi? Ndugu zangu, niwaombe sana, sisi hiki chama ni kikubwa, ni chama chenye historia kubwa, ni chama chenye heshima kubwa Afrika na duniani. Tusihangaike kuingia kujibizana nao. Sisi tuna kazi kubwa yenye wajibu wa kuijenga nchi yetu, ya kuratibu maendeleo ya Watanzania na kuwaletea kutatua changamoto za wananchi. Tukianza kuhangaika na matusi wanayoyatoa, tutaondoka kwenye reli na baadaye mambo yetu hayatakaa vizuri. Ni lazima tusimame imara, tunyooshe mguu kuhakikisha tunafikia tija ile tuliyoahidi kwenye ilani. Matusi kwetu tuachane nayo, tuyadharau. Na ndugu zangu, kila mmoja huchagua kile ambacho anakiweza. Sisi tumechagua kufanya kazi kwa bidii, wao wamechagua kututukana. Tuwaache walichochagua kwa sababu ndio kazi wanaiweza, na sisi watuache tuendelee kujenga nchi kwa sababu ndio kazi tunaiweza.
CCM oye! CCM oye! Hawa jamaa wamewatukana sana watu juzi Bukoba, na walianza kutukana viongozi wetu wastaafu, marais wetu. Wamemtukana sana marehemu na hayati Benjamin William Mkapa, wakamtukana sana mzee wetu Jakaya Kikwete, wakamtukana sana hayati John Pombe Magufuli, na wakamtukana sana Rais Samia Suluhu Hassan. Wote mmewasikia. Matusi makubwa, matusi ya ajabu, matusi yasiyo na staa. Na sisi tuliwasikia pia. Majibu yetu kwao, tunawashukuru sana kwa matusi yao. Hatuna muda wa kuwajibu. Hiyo ndio heshima walionayo, hiyo ndio hadhi yao. Sisi kazi yetu ni maendeleo, na matusi yetu ni kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, labda mnaweza mkadhani kwamba upingaji wa mambo ya maendeleo umeanza leo. Niwapitishe kidogo. Miaka ya nyuma serikali iliwahi kufanya uamuzi wa kujenga mradi wa kuzalisha umeme Mto Malagarasi. Baada ya uamuzi huo, wakaja jamaa wanaitwa Jumuiya ya Kimataifa na wataalamu huko duniani. Wanasema wao wataalamu wa viumbe hai na viumbe adimu. Wakaja wakatuambia tukitekeleza ule mradi kwenye Mto Malagarasi, pale kuna samaki wadogo kwa dagaa. Yaani wale mnaoona dagaa, sasa samaki huyo ni mdogo kwa dagaa, hafai kwa mboga, hafai kwa chochote, eti ni samaki maalum. Tukijenga mradi wa maji wa kufua umeme pale, samaki hao watapotea. Tukawasikiliza, tukasema labda jambo la kweli. Mpaka leo niambieni hapa, mmewahi kusikia kuna pesa imekuja kusaidia nchi yetu ili tuwalinde wale samaki? Yaani samaki ambao hawafai kwa mboga, hawafai kwa chochote, walikuwa bora kuliko Watanzania kupata umeme. CCM oye! CCM oye! Hilo tuliwakubalia na tukaweka nukta kuanzia hapo kwamba mkija na jambo lolote tusikilizeni, hatutasikiliza ya kwenu. Baada ya hapo bado changamoto ya nchi yetu kwenye umeme ilikuwa kubwa. Tukaenda kule kujenga bwawa la Kihansi. Tulipoanza kujenga bwawa la Kihansi mkoani Morogoro, wakaja wakasema mpango wenu wa kujenga bwawa la Kihansi litapoteza vyura adimu duniani. Vyura hawa hawatoshi hata kucha moja ya binadamu ukubwa wake. Lazima uchukue darubini uwaangalie kwa darubini, ndio unawaonaona. Eti vyura hao ni adimu, tuache kujenga bwawa lituzalishie umeme, tutunze vyura. Tukawaambia akili za kuambiwa tunachanganya na zetu, hilo tumeligundua. Mlituambia Malagarasi ishieni kule kule, hapa tunajenga bwawa, tukajenga bwawa la Kihansi. Leo umeme tunaotumia sehemu yake unachangiwa na Kihansi. Tuliwaambia toeni vyura wahifadhiwe pembeni, gharama ya kuhifadhi vyura haiwezi kuwa kubwa kuliko Watanzania kupata umeme wa uhakika. CCM oye! Wakapiga kelele, tukaweka vyura pembeni, tukajenga bwawa la Kihansi. Leo tunatumia umeme wa Kihansi. Nyinyi wote ni mashahidi. Tulipokuja kwenye bomba la mafuta kutoka Uganda kwenda Tanga, wakaibuka wakapita duniani huko, wanabeba na mabango, wanasema huo mradi ni hatarishi, ni mradi unaenda kufanya uharibifu mkubwa wa mazingira, ni mradi usiofaa. Tulisimama, tulisaini, na leo mradi unaendelea, na wanakanda hii ni sehemu ya wanufaika wa mradi huo. CCM oye! Nini? Hawataki watuone tunapiga hatua, wanataka waendelee kutunyonya, kutukandamiza, na sisi kwenye hilo wana bahati mbaya tulishavuka, tuko mbali sana. Tulienda kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere kule Mto Rufiji, Akasema ngoja tufanye uamuzi tujenge bwawa. Nyinyi ni mashahidi. Uamuzi wa kujenga bwawa ulifanywa na Mwalimu miaka ya 70. Muda mwingi tumepiga mark time hapa tukitafuta namna nzuri ya kutekeleza ule mradi. Mwaka 2016 17 uamuzi ukafanyika, ujenzi mpango ukaanza na tukaweka mazingira yote sawa sawa. Jamaa hawakukaa kimya, wakatoka huko wakaja. Wakasema unajua hifadhi ya Selous ni hifadhi maalum, ina vivutio maalum. Tukijenga bwawa bionoai sijui na vitu gani itaharibika na mazingira yataharibika, tutaondosha hifadhi ya Selous kwenye vivutio vya dunia. Tukawaambia sikilizeni, yani tuchukue 3% au 1 ya eneo letu, tuamue kulibadilishia matumizi, tuliongezee tija kwa Watanzania. Wewe unatuambia eti mazingira yataharibika. Tena mazingira yenyewe ni 1% ya eneo lote. Tukawaambia hilo nendeni ishieni nalo huko huko kwenu. Tukafanya uamuzi wa kujenga. Lakini ili tuwaondoe na kwenye hiyo akili, tukaenda mbali zaidi, tukafanya uamuzi wa kubadilisha na jina la hifadhi, tukasema hifadhi ya Mwalimu Nyerere. Ili sasa hiyo vivutio na mambo mengine sijui yatokane na jina jipya, yajengwe na msingi wa jina jipya. Leo pale tunasubiria megawati 2000 na kidogo. Hayo ndiyo mambo ya watu wanaofikiria kwa ajili ya wananchi. CCM oye! Tungewasikiliza na kuacha, leo tungekuwa tunasubiria umeme. Na wao furaha yao ni tuwe na umeme wa mgao, wananchi wakose umeme ili iwe rahisi kutuchonganisha. Wametukosa. Tunaona vizuri, tunafikiri vizuri, tunapanga vizuri, tunasonga mbele. CCM oye! CCM oye! Lakini hawakuishia hapo. Tulikuwa tunaamua kujenga mradi huu wa reli ya umeme, standard gauge rail. Wakati tumeanza kufanya uamuzi, wakaja na maneno mengi sana, wakatengeneza na mazingira. Tulipotangaza ile loti ya kwanza ya kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, walioomba walikuwa zaidi ya 45. Wakaenda pale kupeleka maombi, wakajidai wana shida sana ya kutusaidia kushiriki kwenye mradi huu. Wakati mambo yameanza, wakajitoa karibu wote, lengo kutukwamisha. Tukawaambia tumejua hila zenu, tukakandamiza, tukakanyaga, tukasonga mbele. Leo ni hadithi, tunazungumzia standard gauge rail Mwanza na Kigoma. Tayari tuna loti za kutosha, na kila loti mkandarasi yuko site anafukua ardhi kwa spidi kubwa sana. Nimefika tu jiji la Mwanza, nimeona pale stesheni mambo yanavyoendelea kwa kasi. Hongereni sana wana Mwanza, hongereni sana wana kanda ya Ziwa. Hiyo ndiyo kazi ya serikali inayojipanga na kutenda. Ndugu zangu, hawa ndugu zetu wana hila. Wenye hila tusihangaike kupoteza muda nao. Waache wahangaike, waseme maneno yote. Sisi tusimame kwenye mstari kuleta matokeo na tija kwenye kutekeleza na kutatua changamoto za wananchi. Ndugu zangu, wenzangu wamesema mengi. Mimi nisisitize, siku zote tumejifunza kwamba adui yako unamwombea nini? Adui yako unamwombea nini? Sasa ukimwona adui anakuombea shibe, huyo adui yukoje? Huyo adui yukoje? CCM oye! Sasa nataka nisikie hapa ridhaa yenu. Wangapi wanasema tuendelee na uwekezaji wa bandari ya Dar es Salaam? Wangapi wanasema tuendelee? CCM oye! CCM oye! Na wangapi wanasema hapana, tufute hayo mambo? Hamna hata mmoja. Angalau angekuwepo mmoja tungesema wachache wasikilizwe. Sasa hata mmoja hayupo. Mimi niwaambie, ukiona adui yako Anakufurahia na kukupigia makofi unapofanya jambo, jambo hilo achana nalo, halina tija. Lakini ukiona adui yako anapiga kelele, hapati usingizi, halali, anatafuta kila mbinu za kupambana usitekeleze jambo hilo, jambo tekeleza haraka, kwa sababu lina tija, tena ongeza kasi ya kulitekeleza. CCM oye! CCM oye! Mwisho ni washukuru sana tena kwa kujitokeza kwa wingi, kwa utulivu mkubwa. Niwapongeze sana kwa mapenzi yenu kwa chama chenu, na mwisho niwatakie safari njema kurudi makwenu. Mwenyezi Mungu awalinde na kuwarejesha salama. Asanteni sana, asanteni sana.